Sasa hivi tunahamia Dodoma kiofisi. Ushaona? Sasa mimi naenda leo kwa sababu ya kwenda kuangalia mandhari, mazingira ya location za ofisi zikoje na sehemu ambayo mimi nitaishi. Lakini baada ya wiki moja nikirejea mimi, ina maana nakuja kubeba familia, tunahama. Unajua Dodoma sasa hivi ndio makao makuu, hata mheshimiwa ameshahama tayari hapa, yuko huko. Kwa hiyo kiofisi mimi ndio nilikuwa nachelewesha.
Sasa mume wangu, wewe uliniambia kabisa kwamba wewe umeambiwa huwezi kuhama hapa nani.
Dar es Salaam.
Sasa we mara ghafla tu usiku mikesho nasafiri naenda Dodoma.
Shughuli zinasimama kule haziendi kwa sababu mimi sipo. Yaani walitegemea kwamba mtu ambaye amekaa na nafasi yangu angefanikiwa, lakini anafeli jamaa.
Nimekuwekea suruali nyingi umezitoa. Sijaelewa manako nini.
Ah, safari ya siku ya wiki moja suruali nyingi za nini bwana? Ndio maana nimetaka suruali mbili na shati mbili tu inatosha. Samahani bwana, habari? Ni taxi?
Ndio.
Shilingi ngapi terminal?
Terminal ipi? Airport, Mbagala au Ubungo?
Ubungo.
Ubungo bwana wewe.
Ah, Ubungo.
Eh.
Atwende tu mzee, tutaelewana tu.
Bye bye.
Haya mume wangu, sasa safari njema.
Kweli? Haya.
Sasa ukifika Dodoma, siku ya kurudi hakikisha unaleta kuku wa pale chakula chako.
Eh. Mzima au nusu?
Leta kuku wanaoeleweka. Si unajua pilipili zao zile.
Okay, all right. Bye.
Haya, tembea taratibu jamani.
Eh, sawa.
Mwendo salama, tembea mwendo salama.
Tunakwenda sawa. Sasa. Njoo. Njoo bwana, samahani bwana. Binadamu bwana. Unajua sisi wanaume kuna baadhi ya mambo lazima uwe na watu unawashirikisha.
Sawa. Ni kweli, ni kweli.
Unaona?
Eh.
Unajua sisi wanaume pale ndo nyumbani, yule ndo wife.
Sawa.
Lakini anajua hata yeye anajua mimi naenda Dodoma.
Ah, yule uliosimama naye ndio. Ah, okay, sawa.
Ndio maana pale nikakwambia terminal afurahishi hapa. Hapa nyumba ndogo. Upande mzima unauona.
Eh.
Nimempangia. Sawa bwana.
Ah.
Sasa usema 20,000 eh?
Eh.
Maisha haya bwana, unataka wakati mwingine una refresh mind mtu.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa yule mwanamke ana makelele.
Ni kweli.
Sasa hapa burudani bwana.
Lakini anaelewa mwenyewe.
Ah, yule hawezi kujua, hataki kujua haya mambo.
Okay.
Biashara ya gari vipi kwanza? Naka hii ya kwako.
Hii ya bosi. Yaani mzee wangu sikufichi pale kama umeniokoa kunipa hii 20,000 kwa sababu mahesabu kwa siku shilingi 50,000.
Sasa tuliza akili.
Nimezurura wewe, sijui 30,000 naipata wapi.
Wewe tuliza akili, mimi nitanunua gari kwa ajili yako. Kwa sababu nimekuelewa wewe unaonekana mwadilifu. Ushaelewa eh?
Sawa. Sasa bwana umeaga unaenda Dodoma. Kwa hiyo ina maana hapa Mkungu, Msalato, Mji Mpya, uwanja wa ndege.
Mimi Dodoma toka nimezaliwa sijawahi kufika.
Ah.
Yaani hapo umenisaidia kitu kimoja, nitajie vijiji angalau viwili vitatu vitongoji vya kule ili nikalili. Anaweza nikapigiwa simu.
Hapa Area D karibu na Ikulu.
Area D hapa. Ndio sehemu ambayo maofisi ya serikali hapo.
Area D.
Basi.
Angalia, kuwa makini bwana.
Ah, usijali.
Usije ukaiacha familia yako kwa sababu ya nyumba ndogo.
Amini na fedha baba. Fedha, fedha.
Haya bwana, kwa hiyo
Habari.
Mzee wa Dodoma, mambo vipi?
Naam. Ndio naingia hivi.
Eh?
Ndio naingia.
Mambo yanasema huyu.
Yule kijana wangu.
dada mzee.
Safi kwema?
Sawa sawa.
Mambo yanasemaje?
Salama.
Karibu bwana. Karibu sana.
Haya baba.
Haya haya. Ah, leo kumekucha. Mzee wa Dodoma kaingia.
Mimi siwezi kushiriki dhambi hii, eh? Umeona bwana, unajua kuna kitu kingine akifanywa mwenzako na wewe unafanyiwa, mimi na dada zangu na mke wangu, vitu kama hivi kwani unaacha familia yako kwa sababu ya nyumba ndogo? Siwezi kushiriki dhambi hii, wala siwezi kuwa sehemu ya dhambi. Huu ni uonevu. Hodi, wewe sehemu ya 5,000 unanipa shilingi 20,000. Mimi nachukua tu. Yes, kama rushwa tu. Hodi. Msikate hata siku moja bwana wewe. Lazima mwanaume unakuwa na msimamo. Unaangalia familia yako kwanza inaishi vipi, ndio uthamini nyingine. Hodi.
Vipi wewe?
Za leo ma. Salama. Za kazi.
Mmefika salama?
Unanikumbuka kumbe?
Si umemchukua mume wangu sasa hivi, kuna tatizo?
Sasa mama njoo.
Kuna tatizo wewe niambie.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Yaani huu mguu ni mguu wa neema tu, wala amenilipa.
Hajakulipa.
Tena amenilipa mara tatu ya ile aliyomwambia. Wala usijali. Hebu naomba nikuulize kitu kimoja.
Maana pressure ilinipanda hapa nikajua labda mmepata ajali.
Hapana. Hapana, kwa sababu sehemu yenyewe sio mbali, kwa hiyo ajali ilikuwa ngumu kupata. Hivi naomba nikuulize, yule ni mwanaume wako kweli au mume wako yule?
Mume wangu, tena mume wangu wa ndoa na hana tatizo lolote.
Kweli?
Hapa kwenye kaondoka na kawiki moja kaniachia hela kula ya kutosha. Sasa Sasa sina shida naye, hana tatizo.
Na hana tabia ya kudanganya danganya uongo.
Ah, wapi? Yaani katika vitu ambavyo mume wangu hajabarikiwa ni uongo. Hajuagi kuongopa kabisa.
Na unamwamini?
Yaani kupita maelezo, ndio maana hata sijamng'ang'ania niende naye.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwani wewe wakati anaondoka hapa alikuwa anaenda wapi?
Jamani, ameenda Dodoma. Mume wangu mimi anafanya kazi serikalini, umenielewa? Sasa kule Dodoma ofisi yake imemtuma yeye akafanya maandalizi kwa sababu mheshimiwa sikasema nani kule ndio kufufuke vizuri. Kwa hiyo na wao sasa katika ofisi yao ndio wanahamia kule sasa wanaenda. Kwa hiyo yeye ndio katangulia kufanya maandalizi, watafikia wapi, ofisi yao wataitenga wapi, nani atakuwa anafanya usafi. Afu akitoka hapo sasa ndio anakuja kuchukua na sisi, mimi na mwanangu.
Sasa ina maana wewe alipokuambia anaenda Dodoma, ina maana Dodoma imehamishiwa kwa Mtogole au? Dodoma hiyo ya Mtogole.
Umesemaje?
Dodoma imehamishiwa kwa Mtogole sasa hivi.
Kivipi?
Wewe sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja. Hata mimi nyumbani na mke nahangaika, lakini mke wangu ananiamini mimi katika mazingira 100% kwamba siwezi kumsaliti wala kufanya jambo la tofauti. Lakini wewe mume wako ingalau unamwamini, wewe anakugeuka. Mimi msema kweli bwana, mara nyingi msema ukweli kipenzi cha Mungu. Umeelewa bwana?
Amna.
Sikiliza bwana, nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza nikwambie kitu.
Huyo mume wako
Nisikilize kwanza kabla hujaendelea. Na wajua design yenu. Umenielewa? Hela ya kukupa hapa sina. Kwa hiyo ongopa, ukimaliza chukua nani gari yako uende.
Au unajua labda mimi nimeleta umbea ambaye wewe huamini, si ndio?
Na sina hela kukulipa.
Ngoja basi nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuonea huruma wewe. Kwa taarifa yako, mume wako hajaenda Dodoma, wala hajaenda Area D, wala Mkungu, wala sijui Msalato. Umeelewa baba? Mume wako yuko kwa Mtogole.
Anafanya nini?
Anafanya nini? Wewe umesema kana Dodoma. Mimi ndo nimempeleka. Nauli kwa 5,000 tu kanipa 20,000 na nimechukua. Hii hapa. Yuko nyumba ndogo.
Ah, we baba we.
Sio baba, mimi nakwambia wewe unamwamini mume wako?
We baba we.
Yupo nyumba ndogo. Wala hajasafiri wala nini. Na nimesikia anaitwa mzee wa Dodoma, si ndio?
Una uhakika baba?
Mama, mimi ninakwambia natoka moyoni mwangu. Mimi sio mpuuzi, mimi nina akili timamu, mimi nina familia. Mimi naona wewe tulia.
Mwenzako moyo wangu mdogo jamani.
Kama unaweza kunipa hela usafiri, nipe 20 kama leo nipe mwenzako. Nikupeleke mpaka nyumba yake hii. Alafu uamini kwamba pale Dodoma, je, Dodoma naweza nikatumia dakika 10?
Nini 20? Hata ukiniambia 40 mimi ili mradi unipeleke na niuhakikishe kweli ameenda huko ulikosema.
Mimi naona kama watu wameandamana Dodoma mbali, wameivuta kwa mjini hapa hapa.
Hebu twende basi baba.
We mama wewe. Na mimi hela yako usinipe hata 100, nakupeleka bure.
Twende.
Mimi sipendi wanaume wenye tabia hii ya uongo uongo.
Twende baba. Hata ukisema unataka hela, unafikiri mimi na tatizo basi?
Ah, mama wewe.
Hiyo sio mtogo, ameenda kwa mtogole. Ananijua. Yaani ananifanya mimi kama sina akili. Dereva funga mkanda.
Mimi ninachokwambia nimekiona na mimi ndio nilopeleka. Mimi sio huyo mume wako tu. Mwanaume yoyote mwenye tabia ya uongo ni familia yake, mimi huwa simkubali hata siku moja. Ndio maana nakuwa mkweli. Hawezi kuiacha familia yake namna hii akaanza eti anajengea nyumba ndogo kweli? Kwa nini umdanganye mke wako kama unasafiri alafu usafiri? Yule binadamu ujue akipata matatizo anakuambiaje wewe?
Angu, unaweza kuongeza mwendo.
Mwendo wa nini? Mimi nataka nikushibishe kwanza ili uelewe kwamba mimi naniuma.
Nimeshakuelewa, lakini kama una kitu chochote humu nisaidie.
Kitu kama kitu gani?
Kitu chochote tu ambacho unaona mimi naweza nikajiami, kwa sababu mimi naenda sehemu ya watu, mtu anaweza kanivamia.
Nisikilize. Mimi sikupeleki kwenye vita. Mimi nataka ukahakikishe mume wako kama kweli ni mwaminifu au sio mwaminifu. Hilo ndo kubwa, lakini sio kwa ajili ya vita.
Na mimi sitaki vita, lakini naenda kujihami kwa sababu nina sehemu ninayoenda ni mazingira ya watu, huwezi kujua mimi watanifanya nini.
Sasa alafu mimi kinachoniuma yule mume wako kampangia yule mwanamke upande mzima.
Asante.
Si umeelewa? Upande mzima yule mwanamke anakaa na nyumba nzuri. Hiyo nyumba.
Asante baba, asante.
Mimi bwana, mimi ni dereva taxi msema ukweli.
Asante baba.
Umeelewa? Mimi sikagi na uongo uongo hata siku moja, siwezi kukaa na kitu. Vitu vyote vibaya lazima uvirekebishe, huwezi kukaa navyo hata siku moja. Familia za watu zinayumba, eh? Watoto wanazaliwa tu lakini wanaachwa bila baba, eh? Kwa sababu ya nini? Si kwa sababu mambo kama haya. Sasa hili ni fundisho.
Magonjwa.
Ila nakwambia nani bwana shemeji, ukienda pale usifanye fujo. Nataka uhakikishe tu kwamba ni huyu mume wako au sio yeye. Na uulize hapa Dodoma sio Dodoma. Umeelewa? Usilie mama, ndio ukubwa huo. Umetaka ndoa mwenyewe ndio ukubwa mama. Umeelewa mamangu? Usijali. Ndio ukubwa huo. Ila nataka ukashuhudie mume wako anakusaliti.
Ngoja nimpigie simu.
Nani? Kwa hiyo ujikaze shemeji yangu. Ndoa zina mambo mengi, usione ya kwako tu, mengi.
Mwana bwana, hao wakusingizia kama wanaenda Dodoma sio wanaenda wapi, kumbe hawaendi kokote. Wako hapa hapa.
Halo.
Hey.
Halo. Mume wangu. Za huko baba. Wapi? Eliadi Dodoma. Maskini, pole baba. Ndio umefika sasa hivi Eliadi?
Usimwambie chochote.
Kweli? Eliadi? Hapo Eliadi. Umefikia wapi baba? Karibu na Ikulu. Ikulu ya wapi sasa hapo?
Kakati. Tena mme wako muongo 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 muongo. Tena mbea, muuaji, Eliadi gani? Muona bwana, huyu ndio anachafulia wenzake majina. Anawachafulia wenzake wote wanaosafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya historia kama hizi. Sasa huyu nataka nimrekebishe leo. Umuone. Mbeya, Dodoma gani pale? Dodoma pale. Kwa Mtogole Dodoma. Eliadi ile. Ashawahi kufika Eliadi kweli?
Wewe nilivyomwambia niletee kuku wa chakoni chako, angeenda kunichukulia kuku wa wapi?
Umeelewa? Sasa sikiliza nani? Dada, sikiliza basi kwanza. Usichukue hatua mkononi bwana, mimi nimekuuliza kwa heshima bwana.
Hebu niokote mawe, nikusanyie mawe hapo.
Subiri bwana. Ya nini mawe ya nini? Mimi nia madhumuni nimekuja hapa kwa upendo kwamba kuweza kuwakomesha wanaume wote wanaoaga kwao wanasafiri, kumbe wako hapa hapa madaa. Ndio maana ukienda nyumba za wageni unakuta katoka wapi da? Anaenda wapi da?
Odi.
Kweli?
Njoo.
Vipi mama?
Sasa hivi.
Salama, habari yako? Habari
Salama bwana.
Safi kaka Zalem.
yako mkubwa? Salama, hali zaidi?
Samahani bwana, nilikuwa na shida, nilikuwa namuulizia mzee wa Dodoma hapa yupo kakaangu.
Ah, mzee wa Dodoma wewe kakako. Eh, hapo njoo kaingia leo. Mzee Dodoma. Mzee Dodoma.
Halo.
Dadako amefika hapa.
Ha?
Dadako amekuya. Mzee wa Dodoma kaingia leo hapa, kaingia leo. Sitako huyu.
Tunaenda wapi?
Dodoma nani hapa?
Dodoma hiyo.
Njoo hapa.
Area D apartment number 7.
Huyu ndio mzee. Ndio mzee wa Dodoma huyu mwenyewe kabisa.
Ndio yeye huyo.
Wenyewe.
Naomba niambie hapa ndio Dodoma, hapa ndio nani?
Shemeji tulia. Anza taratibu, usikurupuke.
Niacheni, niacheni.
Mzee wa Dodoma dadake amekuja hapa.
Dodoma. Dodoma.
Kelele.
Naomba unijibu.
Dodoma.
Ni nini kwani?
Dodoma.
Anjo katoka.
Umesikia? Msikilize bwana. Mimi
Njo ka.
Nisikilizeni.
nimechoka, nimechoka kuona wanawake wanalia kwenye ndoa zao kwa sababu ya waume zao. Na mimi nachukia kitu kimoja tu. Umeelewa? Sipendi wanaoharibu jina la Dodoma. Niko tayari nife kwa ajili ya Dodoma.
Sikia.
Dodoma ni mji mkuu tunautegemea, mnauchafua bila sababu yote.
Sikia basi.
Kwa nini usingetaja mikoa mingine?
Hebu subirini.
Kwa nini usingesema unaenda na Nganga?
Subirini basi.
Ngoja kwanza. Kwa nini usingesema unaenda na Chungwea? Kwa nini usingesema unaenda hata bwana we, haya Dodoma hapa.
Ah, basi. Subi
Hapa ndo Dodoma nakuuliza.
Kwani kulikoni?
Naulizwa wewe hapa ndo
Mimi mbona
huyu njo katoka
Dodoma.
sielewi? Mimi mbona
Dodoma.
Nisikilize,
sielewi?
Hapa ndo Dodoma nakuuliza.
nisikilize bwana.
Eh.
Nisikilize, shemeji subiri kidogo. Shemeji subiri. Sikiliza mzee bwana.
Eh.
Huyu bwana, kwanza mimi hapa ni dereva taxi.
Eh, mimi hapa kwangu.
Dereva taxi mwaminifu professional.
Mimi mpangaji.
Sawa, sawa.
Umeelewa? Huyu bwana mke wake ndio huyu.
Mzee wa Dodoma huyu.
Si umeelewa? Huyu mnamuita mzee Dodoma, mke wake ni huyu.
Eh.
Huyu ndio mume wake, una huyu.
Wewe katoka Dodoma?
Huyu bwana kwa jinsi ya historia tayari alivyonipa kwenye gari wakati namleta huku kwamba aliaga kwa mke wake anaenda Dodoma.
Eh.
Ndio anapokaa.
Si umeelewa? Lakini mimi nimemleta hapa. Ina maana hapa humu ndani sijajua mwanamke yenyewe ndo nani humu. Kama na mke wake kampangia upande mzima.
Ah, subiri basi. Ah, ngoja bwana. Mimi ndo mwenye nyumba huyu.
Umeelewa bwana?
Eh, eh.
Kuna mdada anakaa humu.
Eh, ndio.
Yupo eh? Sasa huyo mdada ni nyumba ndogo ya huyu bwana. Lakini huyu kaaga kwa mke wake anaenda Dodoma. Sasa mimi kitu kinachoniuma kwanza huyu bwana kumsaliti mke wake, kuongea uongo, angepata matatizo hapa yuko Dodoma. Si umeelewa? Na mke wake kwenye gari ukampigia anasema yuko airport watasafirishwa. Alafu kitu kinachonikera kuchafua mji wa Dodoma. Wanataka kuleta tabia zao zilizotoa hapa wapeleke Dodoma. Hapana. Siko tayari mchafue jina la Dodoma kwa mambo yenu ya upuuzi upuuzi tu.
Wewe.
Kwa hiyo huyu bwana kaja kufumania na nimemleta makusudi.
Hebu niacheni. Niacheni jamani. Niacheni. Naomba uniambie hapa ni Eliadi chako ni chako au ni Ikulu?
Sasa ngoja basi kwanza. Mimi ngoja.
Nijibu maswali yangu.
Wewe unajua mimi nani?
Eh?
Mimi nani?
Wewe ni shumako.
Nani wako mimi?
Mume wangu.
Sasa kwa nini unanidhalilisha?
Hebu nijibu maswali yangu. Wewe hivi anayemdhalilisha mwenzie hapa ni nani labda?
Sasa dereva taxi, dereva taxi.
Ndio dereva taxi ndio anazalisha.
Ndio kakutafutia huyu mwanamke. Kwanza niitieni huyo mwanamke.
Mimi nimezalishaje?
Ah, ngoja subiri, subiri, mama subiri.
Niitieni huyo mwanamke nimuone.
Ah ah, subiri.
Ngoja basi kwanza.
Wewe unaniacha mimi afu unakuja huku.
Hapa nyumbani kwangu.
Sikiliza.
Subiri kwanza.
Magonjwa yote haya uyaoni?
Mimi ngoja kwanza. Shemeji subiri.
Mimi nimedhalilisha nini?
Kongo, subiri.
Nimedhalilisha nini?
Niitieni huyo mwanamke.
Ngoja subiri
Mimi
Subiri basi kwanza.
Niitieni huyo
nimeongea ukweli.
Subiri basi kwanza.
mwanamke.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri.
Mimi nimeongea ukweli. Umeona bwana? Na siwezi kukubali hata siku moja wewe unatenda dhambi alafu niwe katika moja ya dhambi hiyo unayofanya wewe. Siko tayari.
Hapa mimi nyumbani kwangu, umesikia bwana? Hizi fujo mnazozileta haziko sawa sawa hata kidogo. Umeona kila kitu kina taratibu zake, kina sheria zake. Huyu mzee wa Dodoma sio mara ya kwanza leo kuja wala mara ya pili.
Na mimi
Ana muda mrefu hapa anakuja.
Hivi.
Watu wote hapa wamemzoea mzee wa
Miaka
Wewe mzee.
Dodoma. Uongo bwana?
mitatu mzee Dodoma.
Mzee, ngoja nikwambie kitu.
Na wewe unatokea wapi?
Nisikilize kwanza. Haina haja ya kujua mimi ninakotoka.
Kama mkeo Dodoma.
Umenielewa?
Dodoma.
Mimi huyo ni mume wangu, tena mume wangu wa ndoa. Umenielewa?
sasa utaniua alafu mwenyewe utamkosa.
Alafu hakai Dodoma, anakaa hapa hapa. Kwa hiyo unadanganya. Dodoma. Hapa ni Dodoma.
Wewe usiamulie,
Shemeji.
Hapa ni Dodoma.
usiamulie. Usiamulie wewe ndio umetaka.
Ah, inakuacha.
Wewe unakaa Dodoma?
Usiamulie.
Ngoja kwa
Nimetaka nini?
Ukiamulia mimi nakupiga.
subiri.
Nimetaka nini?
Wewe usiamulie.
Sikiza mama.
Subirini kwanza.
Umeyataka wewe.
Niache mimi nipige, wewe usiamulie.
Kwa nini umemwacha mke wako nyumbani? Kwa nini umekuja nyumbani kwangu?
Hapa ni Dodoma.
Sasa mtatembea naye.
Kwani ngoja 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 ngoja.
Wewe usiamulie.
Subiri,
Kwani ngoja ngoja
Hapa ni Dodoma.
wewe
ngoja. Ngoja bwana. Subiri. Kwa nini hamsaliti mke wako? Kwa nini hamsaliti? Sasa subiri. Ngoja nikameza vidonge vyangu.
Vidonge vya nini sasa?
Wewe niache, najua mwenyewe.
Subiri kwanza.
ngoja, subiri hapo.
Ngoja nikamuulize. Sasa unanipelekaje?
Unabadilisha nguo wapi? Nakwambia hii swala linaenda kuishia nyumbani. Tena usiingilie. Usiingilie, niachie.
Wewe mama, sikiliza basi, ngoja kwanza basi.
Ngoja basi kwanza.
Mama.
Wewe mama.
Ngoja nikabadilishe nguo.
Nimewaambia mniachie, huyo mimi mume wangu.
Sasa sikilizeni basi, pamoja kwa mume wako
Unamdhalilisha
Ngoja kabadilishe nguo.
sio hapa.
mheshimiwa ujue.
Mume wako sio hapa. Sikiliza.
Kabadilishe nguo.
Subiri kwanza. Huyu mtu mzima, msikize basi mtu mzima.
Maswala kubadilisha nguo hayana maana.
Msikize mtu mzima basi.
Sasa mimi naendaje na kitenge?
Sasa wewe ulivaje kitenge? Wewe ulikuwa unaijua.
Sasa nyie
Sikiliza mama, ngoja nikwambie kitu. Huyu kama ni mumeo, wewe mchukue mwende mkamalizane nyumbani.
Kistaarabu.
Sio mnakaa mnafikia mahali mnadhalilishana barabarani.
Kabisa.
kudhalilishana, yeye hajanidhalilisha.
Sio sawa sawa. Na wewe mama, nisikilize basi kwanza.
Ananiaga mimi anaenda chako ni chako. Unaniambia unaenda Ikulu, kumbe unakuja hapa. Hapa kwa Mtogole ndio Ikulu
Dodoma.
We mama kumbe mkorofi wewe.
hapa. Twende.
Ikulu kuna kikao sasa. Sasa mimi nitendaje?
We mama kumbe mkorofi, ndio maana mwenzio anakukimbia. Mwanamke gani unakuwa kabausa?
Twende nimekwambia.
Lakini sasa mzee, kwa busara zako, hekima zako, mawazo yako, mimi nakutegemea kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo swala wewe umeionaje hii? Mtu anadanganya, kumbe yule anasema anaenda Dodoma, si unajua anakaa Dodoma, kumbe anakaaga hapa kwako, kampangia yule mama yule pale mdada. Wewe unaonaje hii swala?
We sikiliza. Mimi mpangaji wangu yule mama. Umenielewa?
Kweli.
Mpangaji wangu yule mimi najua huyu ndio mume wake, lakini anafanya kazi Dodoma, anakaa Dodoma, anakuja hapa. Na we unajua hivyo.
Mimi najua mzee wa Dodoma.
Umenielewa? Kumbe sio wa Dodoma, wa hapa hapa. Umenielewa?
Katokea wapi? Magomeni. Unakaa wapi?
Umeona kazi?
Magomeni.
Umeona kazi hiyo?
Kweli.
Sasa huyu mama naye alitakiwa afanye ustaarabu, awe na busara. Na yule pia dereva taxi sio kazi yake yeye kufanya hayo. Ule ni uchonganishi, uuaji.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.